Tukisalia jijini Dar es Salaam, wagonjwa 1500 wa moyo kutoka maeneo mbalimbali nchini wametibiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam na kuokoa shilingi bilioni 45 ambazo zingetumika kuwasafirisha kwenda kupata matibabu nje ya nchi. Mkurugenzi wa huduma bora za afya Dr. Tulizo Sanga ametoa takwimu hizo wakati wa maadhimisho ya siku ya moyo duniani, ambapo katika kuadhimisha siku hiyo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imetoa huduma ya upimaji bure kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Rate ambayo tunasema ni vifo vinavyotokana na magonjwa haya katika kutibiwa hapa, ambayo ina rekodi chini ya 1% ambayo ni nzuri sana ukilinganisha na senta zingine zote zile ambazo zinaweza kaenda duniani. Kwa uwezo wa kituo ni mkubwa, ndio maana bado tunashauri wananchi waweze kufika na kuweza kutibiwa hapa katika kituo chetu cha Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Na tunashukuru serikali kwa kuendelea kuijengea uwezo huo. Tunaomba serikali iendelee kutuvumilia tunapohitaji wataalamu zaidi kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ya muda mfupi na ya muda mrefu, kwa sababu elimu haiishi, ujuzi hauishi hata siku moja. Bado tunaendelea kuhitaji msaada wa kuendelea kutrain watu, bado tunaendelea kuhitaji mwingine wa vifaa tiba. Tunashukuru kwa commitment kubwa ya Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla. Tunashukuru vifaa vingi vimefungwa vya gharama kubwa sana na ambavyo vimeendelea kufanya kazi hiyo nzuri tu.
Amesema tatizo la moyo katika jamii linachangiwa na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mfumo wa maisha, matumizi ya vilevi na msongo wa mawazo.
Siku encourage watu wazima, kama tulivyosema ni kwamba watu wazima unapoanzia miaka 40 tayari unakuwa kwenye ukingo ule wa kuweza kupata shida za moyo ambazo zinaendana na mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha umebadilika sana siku hizi, tumeona watu wengi sana wameshaanza kupata shida nyingi za moyo kwa sababu ya mfumo wa maisha wa uzito wa kupindukia, kutoweza kurekebisha vizuri shinikizo la damu, watu wanakula vyakula vyenye mafuta sana, rehemu zinaongezeka kwenye miili, watu wanakuwa hawawezi kufanya mazoezi ipasavyo. Kingine ni uvutaji wa sigara ni hatari, tunawashauri watu waache kuvuta sigara, na unywaji wa pombe kupindukia nao unashauriwa kwamba ni kitu ambacho ni hatari kuweza katika maisha.
Siku ya moyo duniani huadhimishwa kila Septemba 29, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu yake ni moyo wenye afya.